Karibu katika sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza wa simulizi Princess Neila. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo tulikuwa tunatakiwa kutoka katika ile jumba la kifalme na kwenda vitani kwenda kupigana na malkia wa himaya nyingine ambaye alikuwa ametuma ujumbe kwamba mfalme wa himaya yetu anatakiwa ajiuzuru ili yeye aweze kuchukua himaya ile. Katika msafara ule wa vita niliomba na mimi niwe ni mmoja wao kwenda kupigana na kupambana kwa ajili ya nchi yangu. Ndipo Malkia Daviera alipoinuka na kupinga kwamba nisiruhusiwe kwenda vitani, lakini aliinuka Malkia Natifa na kunitaka niende vitani akisema kwamba mimi si mwanamke ni mwanaume, hivyo niende nikapambane. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza wa simulizi Princess Neila, ambapo msimu wa kwanza huu utaishia katika sehemu ya 10 kisha utaingia katika msimu wa pili. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Sadala JA. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini msimu wa kwanza na wa pili unazipata zote ndani ya SMix app. Hivyo kupata msimu wa pili kisha unaingia SMix app sasa hivi, utakuta msimu wa pili huko unapatikana. Ikiwa tu wewe unaipata sehemu ya 9 kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Twende pamoja katika sehemu ya 9, Princess Neila. Hapana Fadi, hukupaswa kulifanya hili. Malkia Daviela bado alizidi kukinga kifua mfalme asitoe ruhusa ya kwenda vitani. Lakini nilimtazama sana Malkia Daviela, ingawaje kinywa kilikuwa kimefumba, lakini ndani ya moyo ulizidi kuzungumza. Mama, najua unavyojisikia mama yangu. Labda unahisi kwamba nitapoteza maisha. La hasha. Usiwaze kama kuna kufa, ingawaje ni njia ya kila mmoja kupitia. Jipe moyo mama yangu, nitalishinda hili. Nafanya hivi ili nipate nafasi ya kuwakusanya watu wengi watakaonipenda na kunikubali, ili nipitapo kuwa mwana wa mfalme nisipate shida yoyote ile. Hili naamini kuchuana na Yazidi ni ngumu sana, kwani yeye anafahamika kwamba ni mwana wa mfalme. Mama yangu, usilie kujifedhesha kiasi hicho mbele ya halaiki ya watu wote wanaokutazama hapa. Kuwa jasiri. Najua kwamba inasikitisha na una uchungu baada ya miaka mingi kuto kuniona. Unawaza kwamba nikifa vitani itakuwaje? Hapana mama, hapana kabisa. Tuitazamie nchi. Mimi nimezaliwa kuwa mfalme wa taifa hili. Acha nikapambane mama. Moyoni nilizidi kuteta huku macho yakitoa majibu ya moyo kwa kutiririsha chozi bila mpaka. Mfalme aliponitazama alijua fika machozi yale yalikuwa na tafsiri ya uhitaji wangu wa kuingia vitani. Alichutama kidogo na kunishika mkono karibu kabisa na bega, kisha akaninyanyua na kusema, kiongozi mwema ni yule anayekubali kuteseka kwa ajili ya wananchi wake. Anaangalia nafsi yake inasemaje wakati gani sahihi wa kufanya maamuzi. Fahadi, nimekuruhusu ingia katika uwanja wa vita, alisema. Lakini baba. Princess alitaka kuingilia kati maamuzi ya mfalme, lakini mfalme alimzuia kumuonesha ishara ya mkono, naye Princess alikaa kimya kwa kutii amri ya mfalme baada ya kuona mkono uliokuwa umemzuia. Alitulia tuli na macho yake yalibaki kutazama. Hamkumbuki kuwa ombaye hupewa? Acha apambane. Umri alionao sio wa kubaki kusubiri nyumbani vijana wenzao wakirudi na ushindi vitani. Alichokisema Malkia Natifa ni kweli kabisa. Ikiwa una akili tumia akili yako kufikiri na usitumie akili yako kukalili. Likumbuke hili. Mfalme alisema, kisha akaagiza jambia liletwe. Haraka alitoka jenerali mmoja akaliendea jambia na ngao huko nyuma. Mfalme alinipa nafasi nizungumze na wanajeshi waliokuwepo akinitazama. Ila mfalme, unampaje nafasi ya kuzungumza na wanajeshi mtu asiyekuwa na taaluma? Hii nafasi ilimpasa kabisa Prince Yazidi ndo asimame na kuzungumza na wanajeshi na kuwapa mori ya vita. Fahadi ataongea ni mfalme wangu. Malkia Natifa aliingilia kati baada ya kusikia kauli ya mfalme akinitaka nisimame ngangari nizungumze na wanajeshi. Mfalme aligeuka taratibu na kumtizama Malkia Natifa, lakini kabla hajasema lolote Malkia Daviera naye alisimama kati kati ya kauli akasema kwa sauti, Raitani maneno yangelikuwa yanamuua mtu basi Fahadi angelikufa kwa maneno. Laitani maneno yangelikuwa narudi kinywani basi ningeliomba uyarudishe maneno yako kinywani uliyoongea na kupinduliwa si punde. Malkia Daviera alisema kimtupia kijembe cha chini chini Malkia Natifa kama ilivyokuwa kawaida yao. Wao wapatani kabisa na wako mbali kama mbingu na ardhi ya watu. We naye unyamaze, kwani nikakuuliza? Malkia Natifa alijibu kwa hasira kweli kweli. Sawa, si shida kunyamaza wala maneno hayabagui mdomo wangu, ila tu kumbuke sauti na mdomo hukunipa wewe. Wapo waliopewa midomo ila hawakuweza kuzungumza, na wapo waliopewa sauti lakini hawakuweza kuzitoa. Naweza ongea nitakalo, kwani aliyenipa hivi kukosea na wala hakunipangia nini nizungumze. Wewe ni nani unipangie? Naongea kwa tani yangu, kibaya si kunyamaza. Mimi nitanyamaza ili wewe uendelee kubwabwaja, maana hujui tsunami itakayokufuata. Laitani ungelijua ungefyata kalomo.
Ni kawaida sana na watu waliozoea kusikia na kuliona lile juu ya wake hao wawili wa mfalme, Matambo pamoja na vijembe vyao. Sasa mnakoelekea ni kubaya. Hebu acheni maneno yenu bwana. Mnashindwa kujiuliza hapa tupo kwenye wakati gani nyinyi mnashinda kutupiana vijembe? Vijembe vyote vya nini? Fahadi, mimi ndo nimesema wewe uongee na wanajeshi na aliyekudharau ipo siku atakuheshimu. Geuka na uoneshe kwamba wewe ni nani. Mfalme alisema na kunipa moyo kwa maneno yake machache yenye ujumbe mzito wa siri. Niligeuka upande wa kulia aliposimama mama nikamtazama kiasi. Mama naye alitingisha kichwa nijidhilishe mbele zao, kisha nikageuka na kulitazama jeshi kubwa lilokuwa limekusanyika, kisha sauti ya mikwaruzo ikatoka. Kila tone la damu lililomwagika vitani ni alama ya kuitafuta suluhu na kukiandalia makazi mazuri kizazi chetu kijacho. Kwa kila moyo unaodunda kwa kasi maeneo haya utapata aweni ikiwa tutarudi na ushindi. Taifa letu ni kubwa, lakini limejiendekeza kutegemea mataifa makubwa yaliyokuwa juu yetu. Tunaweza kulipanga taifa letu na kuupandisha uchumi wetu kwa kujitegemea bila kutegemea taifa jingine la hisani. Nguvu yetu iwe moja kuhakikisha kwamba kila tone la damu linalomwagika vitani lirudi na ushindi. Taifa, watu, tusife katu. Usijitazame kwa kusema kwamba kundi au jeshi letu ni dogo kupigana na jeshi fulani, bali pigana kuikomboa nafsi yako uitoe katika utumwa wa fikra. Simama imara. Jitambue na ulitambue lengo lako la kuwepo vitani. Mpige adui uoga na usipige mwili kasha ili ushinde nafsi yako. Epukana na uoga kwanza. Uoga uweke kando, pambana kufa na kupona, ingawa kwenye vita kuna kuumia na kufa. Lakini usiwaze kufa, iambie nafsi yako bado naishi mpaka pale utakapopata ushindi. Adui aliyeko mbele yako ni uoga. Ushinde uoga ndio mbinu ya mafanikio. Na leo nataka msiamini kuwa kunguru muoga huficha mbawa zake, bali nataka muamini kuwa amani haipatikani bila ncha ya upanga. Tuyatoe sadaka maisha yetu kwa ajili ya vizazi vyetu. Furahi na tunahakikisha tunarudi salama. Tuendeni tuhakikishe kwamba tunaiangusha ngome ya Malkia Bambino. Tunaweza. Tu imara. Tuna nguvu. Pia sote ni wamoja, tutakufa pamoja na tutaishi pamoja. Nilizungumza kwa hisia mno. Hata machozi yalithibitisha hilo kwa kuanguka kwenye ngozi ya mashavu yangu. Wanajeshi walipandwa na morali, walipiga kelele mno za kushangilia. Wengine walipiga ngao kwa nguvu, kila nafsi ilitamani kuingia vitani kujikomboa. Kujikomboa na utumwa wa fikra. Walinyanyua majambia yao juu kuonesha ni kiasi gani nguvu mpya imeingia mioyoni mwao. Hata Malkia Natifa aliyezungumza upuuzi awali alistaajabu kuliona lile. Hakuamini kabisa. Hakuamini kama wale wanajeshi waliokuwa wamesinzia mwanzo wangeweza kuzinduka na kuonesha nguvu ile. Alitikisa kichwa kukubali kuwa hapo awali alikosea. Nimekubali kauli ndogo, lakini inaponza kichwa. Yalikuwa ni maneno ya Malkia Natifa aliyazungumza kimoyomoyo, huku macho yake yasiamini kabisa kile alichokiona. Morali ilipanda sana kwa wanajeshi wachache wa mfalme, jambo ambalo hata mfalme hakuweza kulifanya. Tulitoka na kurudi ndani kuisoma ramani baada ya General kuja na jambia aliloagizwa na kunikabidhi pamoja na kunivisha vazi la ngao, lakini sikutosheka na lile, ilibidi nirudi chumbani kwangu nikachukue kisu changu cha bahati ambacho mama alinipa na aliniambia kwamba kisu kile niliandaliwa na baba. Nilikitazama sana na nikaona tone la furaha likizunguka ndani ya moyo wangu. Moyo ulitulia kabisa, kisha nikalivua vazi lile la ngao na nikavaa vazi nililokuwa nimepewa na mama siku ile ili niweze kujikinga dhidi ya wavamizi watakaotuvamia njiani. Kisha baada ya kulivaa nilitoka nje na kukutana na Shamsia akiwa amekunja sura yake kama amekula ndimu changa. Hivi kweli Fahadi na unaenda vitani? Na jana tu tumetoka kuzungumzia hisia zetu, itakuwaje sasa ukipotelea huko Fahadi jamani? Hivi hujui vita ina mwenyewe? Tafadhali Fahadi usiende, na kuomba tena. Nahisi kwamba nilikosea mwenyewe kukuamsha, ningekuacha tu hadi wanaondoka. Alisema Shamsia huku akikaa chini na kuangusha kilio cha kwikwi. Nilimsogelea na kumkumbatia kisha nikasema, safari ya shujaa, dunia bado haijanihadaa. Shamsia, nakwenda, haimaanishi ni mwisho wa kuonana. Amini hata nitokapo hatua ya mwisho hapa, amini kwamba Fahadi yuko nawe nafsini. Nilimjibu. Fahadi, naamini hilo, lakini Malkia sifa zake zinajulikana dunia nzima. Ana vikosi vikubwa, ana majeshi mengi ya vita tofauti, na mfalme wetu aliyeshindwa kuhamasisha watu kuingia vitani. Fahadi, Malkia Bambino ni hatari sana, tafadhali naomba usiende, alisema.
Yote kwa yote nitaishi kwa ajili yako Shamsia, nilimjibu. Unaniahidi? Na kuahidi nitarudi nikiwa shujaa Shamsia, nilimjibu, kisha akayatoa mate yake kama zawadi kwangu, na baadaye nilinyanyuka na kumwacha kurudi kusoma ramani. Lakini kabla sijaufikia mlango wa chumba kilichokuwa mahususi kwa ajili ya kusomea ramani, nilivutwa na mtu pembeni akiwa kavaa sweta refu kaficha hadi uso wake. Uwesu, na wewe nini tena huku wakati tulikubaliana kwamba ujifiche kwanza usionekane mapema hivi? Hapana, usijali, hakuna mtu aliyeniona au hata kunishtukia tu, alijibu. Kwa kimekuleta nini sasa? Aliniuliza. Nimekuletea ujumbe, alijibu kwa kiangaza huku na kule. Ujumbe gani huo? Niliuliza. Achana na habari za hii vita mheshimiwa. Unamaanisha ni kusema hivyo? Niliuliza huku sura yangu ikibumba makunyazi mengi sana ya hasira usoni. Uendako hutabaki salama. Hii siku ya leo si ya bahati kwako. Tafadhali sitisha mapigano yako na usiingie vitani kabisa, alisema Uwesu, lakini maneno ya Uwesu hayakuniingia akilini kabisa. Nilimtazama mara mbili mbili nisiamini kile alichokuwa nakisema. Hapana, kama ni utabiri kaangalie upya. Sina uhakika kabisa na kile ukisemacho. Halafu si muda wake mzee wangu kulijadili hilo. Tafadhali rudi kapumzike kwanza, huenda ikawa ni uchovu wako tu ndio unaokusumbua. Lakini najua kwamba ushindi lazima turudi nao. Nilimjibu kifupi tena bila uficho. Nilionyesha kabisa sijapendezwa na ujumbe wake kwa kukunja sura kwa hasira kweli kweli. Tafadhali, narudia tena, tafadhali mheshimiwa. Kumbuka kwamba wewe ndiye mfalme ajaye. Kwa nini usikubali kushauriwa? Nimekuomba mfalme wangu, achana na hii vita, achana nayo kabisa yani. Alirudia maneno yake mzee Uwesu, lakini alikuwa kama anatwanga maji kwenye kinu. Sikuelewa kabisa wala sikutaka kuzingatia kile alichokuwa anakisema. Badala yake nilimsukuma na kupita nikimwacha akiniita pasina kuitika kabisa. Fahadi, Fahadi, tafadhali, aliita, lakini nilitembea na kuachana tu na mzee Uwesu. Moja kwa moja niliingia kwenye chumba alicho mfalme pamoja na jenerali na viongozi wengine wa vita wakiwa wanamalizia kusoma ramani. Na baada ya kukamilisha zote tulitoka na kulikusanya jeshi, kisha safari ya asubuhi asubuhi ikaanza kutafuta uwanja wa vita. Nyuma makofi pamoja na vigelegele vilitusindikiza pamoja na ngoma zilizopigwa kila litokapo jeshi hupigwa. Niligeuka nyuma na kumtazama Shamsia aliyekuwa akinipungia mkono huku machozi yakizidi kumtoka. Mama naye alitingisha kichwa kuashiria kwamba anaibariki njia yangu na nirudi na ushindi. Na kuahidi mama, mwanao nitarejea tuna ushindi, nilijisemea kimoyomoyo huku msafara ukianza kuliacha lango taratibu na wenye familia zao mbalimbali wakizidi kuwapungia mikono mashujaa waliojitokeza kwenda kutetea taifa lao. Tulitembea kwa siku nzima hadi kufikia usiku, ilitubidi tuweke kambi ndogo ya mapumziko kwani wanajeshi wengi walitembea kwa miguu. Hivyo usiku ulipofika wengi wao walikuwa hoi chakali kwa uchovu wa siku nzima. Na baada ya mapumziko marefu asubuhi tuliamka na kuendelea na safari huku tukivuka misitu minene iliyokaribia ngome ya Malkia Bambino. Tulifika sehemu moja yenye uwazi na ghafla ilikuja farasi ya skauti tuliyekuwa tumemtuma akaangalie mbele, na juu ya farasi hakuonekana skauti yule. Hapo hofu ilitanda na mfalme akatuzia kwa ishara tusiongeze hatua yoyote. Mfalme, inaonekana huko mbele kuna tatizo, mbona farasi karudi mwenyewe? Niliongea kwa sauti ya kumtahadharisha mfalme, lakini mfalme macho yake yote yalikuwa mbele kumtazama farasi yule. Mlindeni mfalme. Walinzi kadhaa walishuka juu ya farasi na kumkinga kwa ngao mfalme, ambaye muda huo alikuwa ameshuka juu ya farasi kusogea pale aliposimama farasi wa mjumbe yule, ambaye kulionekana kumefungwa kifurushi tu na mjumbe hakuwepo kabisa. Ngoja nitaenda kutizama mimi mfalme, alisema Prince Yazidi, kisha akashuka haraka na kusogea pale ilipo farasi ile. Haraka baada ya kufika alifungua kifurushi kilichokuwa kimefungwa juu ya farasi ile. Rahaura, kilitumwa kichwa cha mjumbe, huku ndani yake akitoa bendera ya taifa iliyokuwa imechafuliwa kwa maandishi makubwa yaliyoandikwa kwa damu. Nyote mtakufa, yalionekana baada ya Prince Yazidi kunyoosha bendera ile. Mfalme, hii ni ambushi, ambushi, mtego, mlindeni mfalme, alisema. Kabla tunajeshi hawajajipanga, lilizuka wimbi la kelele pamoja na mawe yaliyokuwa yameanza kuporomoshwa juu ya milima ile. Majabali madogo yalizidi kurushwa na wanajeshi wa Malkia Bambino waliokuwa juu ya milima ile, waliokuwa wamedhamiria kutufanyia shambulizi la kushtukiza. Wanajeshi wetu walijikuta wakianza kuivuruga mistari, kuyakwepa mawe yale madogo madogo yaliyokuwa yanaachiwa na kubiringita kwa kasi. Wengine walirudi nyuma kabisa na kuziachilia ngao zao na kukwepa yale mawe. Hapo sauti zilizidi kuwatoka na Jenerali aliomba mfalme wa mlinde asizuliki kwa mawe yale.
Mlindeni mfalme, mlindeni mfalme! Jenerali alizungumza huku kikosi cha mishale nacho kikijiandaa barabara tena kwa haraka zaidi kukabiliana na wapinzani waliotushtukiza kwa shambulio la mawe. Na sekunde kadhaa baadaye, baada ya kujikamilisha na kujipanga wakiwa tayari wameshachomeka mishale vizuri, mfalme aliwaruhusu waachie mishale ile walioifyatua kuelekea kule juu waliko wapinzani wale waliokuwa wakiporomosha mawe. Wanajeshi wenye shabaha walifyatua mishale yao na kuwatungua wote waliokuwa juu wakitusumbua kukipoza kikosi chetu na kuivuruga saikolojia kwa mawe waliokuwa wanashusha kama mvua. Mishale iliyoachiwa na kikosi cha kwanza, yaani squad right number 1, waliokuwa wanahusika na mawe ya mishale iliweza kuwasambaratisha genge lote lililokuwa juu likiachia mawe, na baadaye ukimya mfupi ukatawala. Kikosi cha mishale kilianza kupongezana kwa kupigana mikono kwa furaha na kuweza kuwadungua wanajeshi wa Malkia waliokuwa juu ya milima wakiachia mawe na kujeruhi baadhi ya askari waliokuwa nyuma kabisa ya msafara ule. Lakini kidogo furaha ilikatikia njiani, kila mmoja akatulia na kutega umakini mkubwa mbele. Hakuna aliyejua ni nini kile kijacho. Kila mtu alistajabu na kubaki na maswali kede kede kichwani mwake juu ya ujio ule uliokuwa unakuja kwa matambo na vitisho kweli kweli. Hizo sauti za ngoma zinatokea wapi? Mfalme aliuliza, jambo ambalo kila mtu lilimtesa kichwani mwake, kwani zilisikika sauti za ngoma tu, lakini ngoma zile hazikuonekana ni wapi zilipokuwa zinatokea. Mbele kulikuwepo na njia mbili mapacha ambazo zilikuwa zimekingwa kwa mawe makubwa yaliyokuwa yameficha usawa wa mbele. Hivyo kila mtu aliangalia zile njia mbili zilizoonekana mbele yetu, kila mtu akiutega umakini wake kusikia ngoma zile zinavuma kutokea wapi. Lakini baada ya muda sauti za ngoma zile hazikusikika zaidi, zilianza kusikika sauti za kwata zilizokuwa zikisogea karibu. Wanakuja mfalme? Mmoja aliuliza kwa kitete, huku meno yake yakigongana kwa hofu kupitiliza. Kwani hali ile si yeye tu iliyemwogopesha, hata wanajeshi baadhi niliwatazama nyuso zao zilionyesha kabisa hali ya taharuki pamoja na uoga, hata pua zao nazo zilitoa jasho dogo la hofu. Hapana, hebu tulieni, tulieni kama mlivyo, nishajua kwamba hizi kelele zinatokea wapi. Niliingilia swali la mfalme na kulijibu huku nikisogea mbele kabisa aliko Prince Yazidi pamoja na Chief General akiangalia mbele kwa hofu. Wanakuja, alisema Prince Yazidi, kisha pale pale aliendeleza kauli yake nikiwa kimya nikimtazama. Fahadi, na kukumbusha usali sala zako za mwisho. Kama unaamini kwamba huku ndile mama, basi utaangamia. Pigana kwa maisha yako, alisema Prince Yazidi kwa dharau kweli kweli. Nalijua hilo mheshimiwa, lakini sio sehemu ya kutambiana wala kuoneshana ubaya. Kumbuka, hapa tulipo tumekuja kama taifa au kwa moja ya kifalme. Ukifa wewe au mimi kwenye vita hii unahesabika kwamba ni mwananchi wa taifa hili. Uadui uache kando, tupigane kuitetea taifa kwanza. Na kama utaweka roho yako ya kinyongo, basi utakuwa umelipa taifa lako mgongo. Nilimjibu Yazidi, kisha nikageuza macho yangu kuendelea kutizama kule nilipokuwa nimesikia kwata zile zilizokuwa zikisogea, na baadaye zilianza kuonekana bendera kutangulia, na baadaye wanajeshi wajitokeza kwa wingi, na wote waliokuwa mbele walikuwa wamenyanyua bendera zao juu. Mungu nisaidie, nilijisemea kimoyomoyo baada ya kuliona jeshi lile la Malkia Bambino. Lilikuwa limebeba wanajeshi wengi warefu wenye maumbo makubwa yaliyopanda juu ajabu. Moyo ulianza kuingiwa na hofu iliyopitiliza, kwani sikuamini kama lingelikuwa ni jeshi kubwa kiasi kile. Mapigo ya moyo ndo kabisa yalizidi kuchochea uoga wangu, na hapo yalinijia mawazo ya Shamsia pamoja na mzee Uwesu walipojaribu kunikataza nisije kwenye vita hii. Lakini ncha hilo bado nilisimama wima na kujipa moyo wa matumaini na kumficha adui uoga. Kisha nilichomoa jambia na kulishika vizuri, huku misuli ya kichwa changu ikichechamaa kweli kweli. Jeshi zito la Malkia Bambino baada ya kufika sehemu ya wazi walisimama na kutulia tuli, na hapo alitoka askari mmoja aliyening'iniza bendera mbili, moja ya taifa lao na pili nyeupe ya amani. Akasogea na farasi wake karibu kabisa, kisha akarusha jambia chini na kuondoka haraka. Nini hiyo? Niliuliza, kwani sikuelewa kabisa maana ya tukio lile na nilihisi huenda amefanya vile kutuomba tujisalimishe. Lakini kabla sijapata jibu lolote swali langu nilikuwa nimejiuliza, mfalme alisema, inatakiwa mtu mmoja aingie kupambana kwa farasi. Alisema mfalme. Nipe nafasi hiyo mimi mfalme. Hapana, hii nafasi itaingia Jenero, kwani ukishindwa na kudungua kwa mishale, na hata kama ukishinda ni hivyo hivyo. Jenero Hamza kimya na uzoefu na mchezo huu. Jenero ndio mfalme. Aliitika kwa heshima Jenero na kumwinamishia kichwa mfalme, kisha akapanda farasi wake na kumswaga kuingia katikati ya uwazi ulioachwa kwa ajili ya mapambano huo kabla ya vita yenyewe kuanza.
General alisogea mpaka pale alipo hasimu wake, kisha mpambano wa juu ya farasi ulianza. General alitumia jambia, lakini yule mpambanaji alitumia mkuki mmoja uliokuwa na njia mbili kwenye ncha yake ya mbele. Alianza kuupeleka kwa kasi kumshambulia General, lakini naye General alikuwa ni mtaalamu, alipewa karama ya juu sana. Alicheza na akili ya adui yake kumzungusha farasi na huku muda mwingine akishusha mguu mmoja kumchenga adui yake aliyekuwa anatumia nguvu nyingi bila maarifa. Jenerali Hamza Kim baada ya kupata nafasi ya kumshambulia alimshambulia kwa kasi adui yake na kufanikiwa kuupangua mkuki ule na kuutupa pembeni, kisha akamsogeza farasi wake karibu na farasi wa adui na kujirusha mzima mzima na kumtoa adui yule juu ya farasi, kisha zikaanza ngumi za chini huku farasi wakiwazunguka tu. Jenerali Hamza alimzidi kete adui yule aliyekuwa ameficha sura yake kwa kinyago cheusi baada ya kumwekea jambia shingoni na kumtuliza kabisa. Aligeuka kwa mfalme, naye mfalme alimtingishia kidole, naye Prince Yazidi alimuonesha amuue kwa kugeuza kidole chake gumba na kukielekeza chini. Haraka General alifyatua jambia lake na kummaliza adui yule. Ilikuwa ni karibu sana na jeshi la Malkia Bambino alipokuwa ametekeleza mauaji yale. Na baada ya kumaliza alikimbia na kumpanda farasi wake haraka kurudi upande wetu. Huko nyuma kikosi maalum cha mishale cha Malkia Bambino kilisogea mbele na kujipanga vizuri kwa mishale kuinyanyua kuelekeza juu, wakisubiri amri tu waiachie. Huku nako General aliposogea karibu aliongea kwa sauti, "Formula namba 2, mlindeni mfalme." Aliongea kwa sauti na askari wote walivyosikia hivyo formula namba 2 walisogea mbele na kuweka ukuta mzito wa ngao uliounda mstari wote wa mbele, katikati walinyanyua nao wakajikinga na wanyuma vile vile ikiwa kama umbo la mwamvuli. Wanafanyaje wale? Upande wa pili waliulizana baada ya kuona kwamba ngao zikizidi kupanda juu na kuweka uzio mzito ambao isingekuwa rahisi kupitisha mishale. Wanajikinga mheshimiwa, tunashindwa tupige wapi sasa? Pigeni hapo hapo. Kiongozi wao wa vita alitoa amri mishale ipigwe, huku upande wetu General aliingia kati kati ya ngao zile ili mishale isimzuru. Nguvu moja, ushindi mara moja, aliwakumbusha kauli ile General, na askari waliposikia kauli ile ndio walipokaza vizuri ngao zao, akili na mawazo yote yakaigamia pale. Hakuna sehemu iliyoachiwa wazi katika ngao, chini au juu, ulikuwa ni ulinzi wa uhakika kabisa. Achia! Mishale ilirushwa na ilianza kutoka kama mvua, lakini mishale yote ilifika na kudunda kwenye ngao ngumu za chuma zilizokuwa zimetuzunguka. Hakuna mshale uliotoboa ngao na kupenya, yote ilifika na kubounce tu. Mheshimiwa, mishale haifungui njia. Nimesema shambulia! Walizidi kuachia mishale mfululizo, lakini haikufua dafu mbele ya kuta nzito za ngao zilizokuwa zimelinda jeshi zima. Walirusha mishale ya kutosha, lakini hakuna mshale hata mmoja uliopata uwazi wa kumdhuru askari. Kisha General akiwa ndani ya uzio wa ngao aliomba squad number 1 wajiandae ndani kwa ndani ya ngao baada ya kuona upande wa pili wamepunguza kasi ya kurusha mishale. Squad number 1, alisema General, kisha ngao kadhaa zilizokuwa zimeziba juu akazitoa na kuachia nafasi kikosi nambari 1 cha mishale waiseti vizuri mishale yao iliyokuwa imefungwa na baruti tayari kurudisha mashambulizi. Shambulia! General Hamza aliruhusu mishale itoke kwa fujo kulifuata jeshi la Malkia Bambino lilionekana kuwa na watu zaidi ya 90,000. Mishale ya baruti ilisambaa kila sehemu angani na ilipofika iliwadundia na kuwasurubu vikali, wakajikuta wakianza kurudi nyuma, kwani mishale ile iliyokuwa imerushwa iliwachoma wanajeshi wengi waliokuwepo mwanzoni kabisa. Ingawa jeshi letu lilikuwa na watu hafifu, lakini mbinu hazikuwa hafifu, zilikuwa ni mbinu zenye afya na tija. Kikosi cha kwanza cha mishale kilikuwa kinapishana namba 2 waliokuwa wakirudi nyuma kuweka mishale, kisha nambari 1 wakasogea mbele na kurusha mishale, na baada ya kurusha wanarudi nyuma, waliokuwepo nyuma wanasogea mbele na kuachia mishale mingine. Hakika mbinu madhubuti ziliweza kulipunguza jeshi la Malkia kwa kasi kubwa sana, pasina kumzuru mtu yoyote kwetu hata mmoja. Mheshimiwa, turudi nyuma huku hakuingiliki kabisa. Mpumbavu wewe, wale watu wachache watawezaje kutupiga? Shambulia! Kiongozi wao aliruhusu kikosi kitoke chote na kushambulia. Hivyo wanajeshi wengi walianza kukimbia kutusogelea kwa kasi kweli kweli. General, wanakuja, niliongea baada ya kuliona vumbi la wanajeshi wakija kwa kasi kweli kweli. Sasa ni ana kwa ana, alisema. Kisha askari waliokuwa na ngao waliziachia na kushika jambia zao wakijipanga haraka mstari mmoja, huku mfalme akiwa mstari wa pili pamoja na Prince Yazidi. Mimi nilikuwa niko mstari wa mbele kabisa. Shambulia! General aliruhusu mpambano uanze.
Wanajeshi walitoka kwa kasi wakiwa wameshiba morale wa vita. Walikutana katikati, kisha likawa ni panga kwa panga, jambia kwa jambia, shoka kwa shoka, nyundo kwa nyundo. Kila mtu alimpiga aliyemuweza kuyatetea maisha yake. Vita ilipamba moto siku hiyo. Wanajeshi wengi waliteketea kwenye vita hiyo, lakini kubwa na la ajabu zaidi ni juu ya taafifu iliyopatikana kuwapiga wanajeshi 90,000 kwa wanajeshi 40,000 tuliokuwa nao siku hiyo. Rudi nyuma! Rudi nyuma! Tumezidiwa! Waliambizana kwa sauti, na aliyeamuru ni kiongozi wao wa vita baada ya kuona maji yamefika kooni. Wapo waliokuwa na mioyo migumu hawakuona sababu ya kukimbia, walibaki kupigana, lakini nao tuliwadhibiti kwa kuwaweka chini ya ulinzi. Wazuieni wale wasitoroke, mfalme alisema, na haraka niliposikia nilikwea farasi na kuanza kuwafukuzia huko nyuma nikifuatiwa na Prince Yazid, nikiwa juu ya farasi nikikatiza ardhi iliyokuwa imetapakaa damu tupu. Niliinama kidogo na kuokota mshale uliokuwa ukizagazaga, kisha nikauweka vizuri na kuanza kuwalenga wanajeshi waliobakia nyuma nyuma, huku viongozi wao wakiwa na farasi mbele. Okay Fahad, napita huku naye pita kwetu wazunguke, alisema Prince Yazidi, kisha akamgeuza farasi wake na kupita kwa njia yake na kuniacha mimi niendelee na safari ya kuwakimbiza wanajeshi wale. Podo ilikuwa na mishale 6 pekee, nayo niliua askari 4 na miwili haikwenda sawa. Licha ya kuwa nilimaliza mishale yote, lakini sikukata tamaa, ndipo nilipozidi kuwakimbiza mpaka niwamalize kabisa. Ilifika sehemu kulikuwa kimya, hakukuwa na askari yoyote zaidi ya mawe tu niliyokuwa nayaona mbele yangu. Nilisimamisha farasi na kuanza kukagua alama za miguu kule ambapo zilikuwa zimeonekana kuelekea. Hawa wamejificha hawa. Tena wamejificha maeneo haya haya, nilijisemea, kisha nikateremka juu ya farasi na kuanza kukagua kila sehemu, lakini ghafla bin vu nilishtukia kitu kikinasa shingoni, na kabla sijapeleka mkono nilishtukia askari wengine wakijitoa mafichoni na kuniweka katikati, kisha wakaanza kusogea taratibu wakiwa wameshika majambia yao yaliyokuwa yametapakaa damu tupu. Nilijaribu kunyanyua jambia langu, lakini cha ajabu nilijikuta nikianza kuteleka na kuishiwa nguvu ghafla. Malengelenge sambamba na kulegea ilikuwa ni kama ghafla, huku mwili ukizidi kunyong'onyea na nguvu ya macho ikianza kutoweka taratibu. Na hapo nilihisi kabisa kitu kilichonasa shingoni, huenda ikawa ni sindano ya sumu, licha ya kuwa sikuigusa, lakini nilihisi kitu kama hicho. Unajiona wewe ndo shujaa eti? Ulijiona kwamba wewe ndo wewe, si ndio? Wewe ulifikiri kwamba siku ile nilifurahi kunipiga mbele za watu? Sasa kama hujui, nimekudunga sumu. Na ujue kwamba wewe huwezi kuishi, wewe ni wakufa tu. Ilikuwa ni sauti ya Prince Yazidi ikinisukumiza maneno ya chuki, licha ya kuwa macho yangu yalikuwa yamepoteza nuru, lakini niliona sura ya Prince ikikataa Licha ya kuwa macho yangu yalianza kupoteza nuru, lakini niliona sura ya Prince Yazidi ikitakata kwa tabasamu. Nilijiuliza amepitia wapi hata kunizunguka na kunifanyia vile. Yazidi, umeliasi taifa lako? Kumbe yote hayo uliyajua? Na ulijua njia hii kuna maharamia ukataka tupite kwa njia hii kwamba ulisema ni salama? Nilizungumza kwa shida huku damu zikianza kunitoka puani. Ndiyo, na hilo halitoshi, mimi ndo niliseti mipango yote ile. Na pia nakujua kwamba wewe ni nani. Hivyo wasalimie kuzimu, alisema Yazidi na kunidunga visu viwili tumboni. Ukipona na hapo, mshukuru sana Mungu wako, Yazidi alisema huku akitema mate na kuomba aondoke na wale askari wake, huku akiniacha nikiteremka chini taratibu. Uwepo wa macho ni kuona, lakini nilijikuta mboni yangu ikipoteza nuru ya kuona. Mwili nao nilikuwa zaidi ya mgonjwa wa homa aliye hoi bin tabani asiyeweza kujinyanyua. Taratibu mwili ulizidi kukosa nguvu na kulegea kabisa na kudondoka mzima mzima na kupoteza fahamu zangu za kawaida. Mfalme! Mfalme! Fahadi! Fahadi! Prince Yazidi alirudi hadi alipo mfalme huku akiachia kilio cha kinafiki akilitaja jina la Fahadi. Mfalme alimtazama kisha akamuuliza kwa mshtuko, Fahadi kawaje? Aliuliza mfalme kwa hofu akijaribu kuangaza upande wa nyuma kama angefanikiwa kumuona Fahad, lakini hakuna. Macho yake hakuambulia kitu chochote kile, na hapo ndipo roho ya wasiwasi ilizidi kumtanda mfalme. Aligeuza macho yake kumtizama Yazidi aliyeshuka juu ya farasi, kisha Yazidi akapiga magoti mbele ya mfalme na kusema, Mfalme, nastahili kufa, nimeshindwa kumlinda Fahadi. Fahadi kapoteza maisha mfalme. Amekufa kupigwa na mishale mingi sana, kaporomosha makorongoni huko mfalme wangu.
Prince Yazidi aliongea uongo mara baada ya kushuka juu ya farasi na kupiga goti mbele ya mfalme. Huku mfalme akiwa kataharuki, macho yake alianza kudondosha chozi asiamini kabisa kile alichokisikia. Hapana, acha uongo kabisa. Fahadi hawezi kufa. Hawezi kufa. Na sitaki kuamini kama Fahadi kafa. Nitasadiki vipi maneno yako wewe? Haraka sana mwende mkaulete mwili wake hapa. Siwezi kuamini kama simba wa vita anaweza kufa kirahisi rahisi kiasi hicho. Hapana, hapana, hawezi kufa. Hawezi. Mfalme aliongea kwa kuhaha na kuvua kofia yake ya kivita, hakuiamini kabisa masikio yake. Alitingisa kichwa mfululizo akikataa katu katu na kusema kwamba Fahadi hawezi kufa. Alisema mfalme. Kusikia taarifa ile aliyofikishiwa na Prince Yazidi kulimfanya mfalme ahisi kuchanganyikiwa. Moyo wake uliachwa na mwanya wa upenyo wa udhaifu, hakuona sababu ya kuficha huzuni aliyokuwa nayo moyoni mwake. Kwa taarifa ile alilia sana. Alilia bila mpaka mfalme yule. Naombeni muende mkamtafute Fahadi. Lakini mfalme, ni hatari sana huko. Nimesema tokeni hapa. Na kama mtaki kwenda nitaenda mwenyewe, alisema mfalme. Hapana mfalme, mzuieni mfalme. General aliomba askari wamshikilie mfalme asitoke eneo lile. Kisha General Hamza akaomba askari baadhi watoke waende kufuata mwili wa Fahadi. Baada ya nusu saa walirudi kama vile walivyoenda, hakuna hata mmoja aliyerudi na majibu ya kujitosheleza. Kuja wao pasina mwili kulitosheleza kumpa jibu mfalme kuwa Fahadi hatumuona tena. Hawezi kufa Fahadi, haiwezekani. Alikuwa na matarajio yake, iweje leo afe kijana kiasi hiki? Hapana, hebu nipeni hata nguo zake tu, hamna hata mabaki yote ambayo mliyapata? Mfalme aliuliza kwa huzuni, huku machozi yakizidi kumtoka na kuwafanya wanajeshi baadhi waliomfahamu Fahad waanze kuangusha machozi badala ya kusherehekea ushindi walioupata. Baada ya muda mfupi tu uwanja wote uligeuka na kuwa uwanja wa huzuni. Yazid alizidi kushangaa na kujiuliza tu, mbona wanajeshi ni wengi tu waliokufa hapa? Hata hakuthubutu kabisa kuwalilia. Walii kabisa yani. Anamlilia Fahad. Unafikiri sijajua eh? Nilijua Fahad ni mwanao. Na huu mpango wote nimeunda mimi ili nje nimwangamize tu. Kitu kidogo kimeondoa maisha yake. Eti Fahad. Fahad ni nani sasa? Yuko wapi mnayemwona shujaa? Yuko wapi sasa ajitokeze kama kweli yeye ni shujaa nijibu. Alijisemea Yazid kimoyomoyo huku sura ya juu akijiweka kama mtu mwenye huzuni iliyopitiliza. Yote ni kujivika ngozi ya kondoo ingali ni simba la kutisha. Siondoki hapa bila kumpata Fahadi, nimesema. Mfalme alisema na alizidi kulia tu hata nguvu za kusimama ziliisha kabisa, na alijikuta akishuka chini taratibu pasina ridhaa ya mwili wake hata, huku machozi mengi yakizidi kumbubujika. Lakini mfalme huyo alishakufa, inabidi tuondoke tu hapa turudi kambini, maana Princess Neila anatugojea huko. Meja Jenerali Hamza Kim alimuomba mfalme asimame na aache kulia na wao watafanya upelelezi wao kumtafuta Fahad. Lakini akili ya mfalme haikuwa sawa kabisa. Hakusikia lolote aliloambiwa. Macho yake yalizibwa na machozi tu, na ndio njia pekee aliyoichagua mfalme. Jenerali Hamza baada ya kuona mfalme ajitingishi kwa lolote, aliagiza kiletwe kiberenge kimoja cha kumbeba mfalme amtoe sehemu ile ya vita ambayo iligeuka na kuwa sehemu ya huzuni kwake. Nusu saa baadaye kigari kidogo kililetwa na mfalme alipandishwa kwa nguvu, kisha askari wanne wakajigawa na kushika huku na kule kwenye kona na kumbeba mfalme. Tupe mwongozo mheshimiwa, waliuliza, huku mikono ya kiberenge kile wakiwa wameweka mabegani tayari kwa safari. General alikunjua ramani haraka na kuisoma, kisha akawapa maelekezo wapi wapite kuipata kambi la Princess Neila. Baada ya maelezo yote walianza kutembea taratibu kufuata maelezo ya General, huku akimwacha General na baadhi ya askari wakikagua manusurika katika vita ile. Yazidi, sasa umesikia, nimeshamwangamiza Fahad, nimemdunga na sindano ile ile ambayo ulinipa. Halafu isitoshe nimemdunga visu tumboni mwake na nimemwacha na kata roho. Sasa unaonaje kama nikimteketeza na mfalme? Yazidi alimuuliza General Hamza baada ya kusogea mbali kidogo na walipo askari wakikagua. General alimjibu, hapana Prince, tusimue mfalme. Watatushtukia na tutakosa pa kukimbilia. Yazidi akasema, wewe unaogopa nini sasa? Mimi nakwambia kama shughuli kule nimeshaikamilisha. Wewe tumalize tu kwa baba. Tena hivi kabla hajafika kwenye kambi ndogo alipo Princess Neila. Wewe kubali tu. Mimi nikiwa mfalme wewe nitakutoa kwenye ujira na utakuwa ni governor. Wewe ni kwamba nafasi nzuri sana kwako hiyo. Acha uzamani General. Wewe tumue mfalme huku huku, hakuna kutushtukia bwana. General akajibu, hapana kwa hilo. Kwa hilo hapana ise. Huko ni kuasi nchi yetu kabisa kisa madaraka. Hapana, kuhusu mfalme mimi sitakubaliana na hilo. Yazidi, kwa hiyo unanisusia si ndio?
Ndiyo, kwa hilo hapana, heshima yako mheshimiwa. General alijibu kisha akampa heshima Prince Yazidi na kumwacha akijikanyaga kwa hasira kweli kweli. Usiku ulifika, waliotembea kwa miguu walifika ilipo kambi ya Princess Neila, ambako waliweka mahususi kwa ajili ya kuwatibia wale waliopata majeruhi vitani pamoja na kusambaza dawa. Nje ya hayo pia walisambaza silaha vitani. Walipofika askari wale, baadhi ya wanajeshi walishtuka kuona vile, kwani walihisi huenda mfalme naye kapoteza maisha, kwani si kawaida yake mfalme kubeba kwenye kiberenge kama kile. Princess alikuwa ndani, lakini baada ya kusikia watu wakiita mfalme mfalme, alitoka nje ya hema na kwenda haraka hadi pale walipo walinzi. Alitazama kwa mashaka kiberenge kile kisha akauliza, "Nyie, mfalme kawaje? Mbona mmembeba humo?" "Hatujui, sisi tumebeba tu kumleta kukambini. Hatuna lolote tunalolijua. Na tokea tumembeba amekuwa ni wa kulia tu azungumze nasi. Labda wewe mwanae ujaribu." Askari mmoja alijibu, na tayari Princess Neila alifunua kipazia kidogo na kuchungulia ndani, na macho yake alimuona mfalme alivyokuwa anataabika kwa kilio tu, na alikuwa amejifumbata tu maskini. "Baba, baba, umekuwaje baba? Mbona unatia fedheha mbele za watu baba? Nini kinachokuliza? Fungua kinywa chako baba unijibu, nini kinachokuliza babangu?" Princess aliuliza kwa hofu, lakini swali lake alikuleta jibu zaidi liliibua kilio cha mfalme na kumfanya mfalme atoe sauti zaidi ya ile ya mwanzo. "Nyie, kaweje, mbona hamtaki kusema ukweli? Nitaua kila mtu hapa kama hamtasema ukweli. Narudia tena, mfalme kawaje?" Princess Neila aling'aka ajabu baada ya kutoa kichwa ndani ya kibelenge kile ambacho alimuona mfalme akilia tu na asifungue kinywa chake kumjibu. Kisha alinyofua jambia la mlinzi wake aliyekuwa kando yake na kumwelekezea mmoja wa wanajeshi waliomleta mfalme, na wengine baada ya kuona askari mmoja kawekewa jambia walishuka chini na kupiga magoti huku wakiangusha mapaji yao ya uso chini kwa kuomba msamaha. Midomo yao yote ilitoa tamko la hatujui. Binti mfalme, sisi hatuna makosa mbona? Hatujui mfalme kimempata nini hata aliye kiasi hiki. Kweli hatujui kabisa. Sasa princess, ukitulazimisha kusema ukweli tutaongopa tu, hatujui lolote lile. Walizidi kujitetea. Kwa hiyo nyewe mmembeba tu, hamjui tatizo nini? Na nani aliwaelekeza kama mlete hapa? General. Kwa hiyo General hakuambia sababu? Ndio princess. Wapuzi nyie, mbebeni muingizeni ndani haraka sana. Heshima yako princess. Waliitika kwa heshima, kisha kwa pamoja wakanyanyuka na kila mmoja akashika kona yake ili wakinyanyua kibeleke kile. Ni kitu fulani hivi kilichoundwa kwa mbao mfano wa kijumba fulani hivi. Ile wanatoka tu walinzi wale na jeshi lilokuwa likiongozwa na Major General Hamza Kim lilitia nanga kambini. Waliokuwa hapo kambini walilaki jeshi lile kwa kurudi na ushindi mnono. Lakini princess macho yake yote alikuwa akagua mstari wa mbele na wa nyuma kama atafanikiwa kumuona Fahad, lakini kila alipopepesa jicho huko na kule hakumuona kabisa. Alipasua njia na kupita mstari kwa mstari kuangalia, lakini majibu hayakubadilika kabisa. Hakufika mwisho wa mistari yote, kwani Fahad alipanga mstari wa mwanzo akatoka na kusimama mbele huku akimtizama General, kisha akagandua kinywa chake na kuuliza, "General?" Alianza kwa kuita. "Ndio mheshimiwa." Na General alijibu haraka. "Fahad mmemwacha wapi? Mbona hapa simuoni?" Princess aliuliza kwa mashaka, lakini swali lake lilikuwa ni gumu sana kujibiwa na General. General aliyapeleka macho yake chini kwa akitingisha kichwa kuashiria Fahad si miongoni mwa msafara huo. General, sinakuuliza wewe. Princess mdomo ulianza kumtetemeka ingali hakupata uhakika wa kile alichokihisi. Lakini kabla General hajajibu lolote, Prince Yazidi aliingilia kati na kuweza kujibu swali la Princess Neila. Ah, huyu nayemuulizia alishakufa kitambo sana. Bado naulizia, kumbe hujui? Pole yako dadangu. Prince alijibu kwa sauti tena iliyoonyesha kufurahia kabisa. Kaka, ndiyo sio kaka, yani wewe Fahad wako kasha kufa kitambo. Alijibu tena Prince Yazidi. Eh? General, yana ukweli asema Yazidi? Eh? Niambie, ni ukweli kwamba Fahad kafa? Hapana, hapana. Nasema hapana. Namjua Fahad vizuri sana. Hawezi kufa kirahisi rahisi hivyo. Fahad hawezi kufa. Hajafa Fahad. Hajafa. Prince kinywa chake na moyo wake vilikuwa ni vigumu kuliamini lile. Hata angelishuka malaika kumweleza ukweli asingelikubali kabisa, kulingana na mazoea pamoja na moyo wa mapenzi aliyofungua juu yake. Ingawaje kifo kipo, lakini Princess hakutaka kuamini kama ni kweli Fahad kapoteza maisha. Fahad, natarajia kukuona. Natarajia kuona Fahad wangu hata kama sio leo, hata kama sio kesho. Nitakuona tu Fahad.
Moyo wa Princess ulikataa katu katu taarifa zile, ingali vielelezi vyote vilikuwepo, lakini hakuna alichokiamini. Aliamini Fahadi ni mzima, anaishi na siku moja atarudi. Je, Fahadi yuko wapi na mambo yalikuwaje, au amekufa kweli? Na kama alikufa, kwa nini mwili wake walishindwa kuuchukua na kurudisha? Fahadi alisema kwamba kaenda makorongoni, lakini ukweli walimwacha pale sehemu tulivu kabisa. Lakini inaonekana askari walipokwenda kumtafuta hawakumkuta. Nini kilitokea? Huu ni mwisho wa sehemu ya 9. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ya 10 na ya mwisho kwa msimu wa kwanza. Baada ya hapo tutaanza sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi Princess Neila. Mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kuwa matamu. Nani atashika kiti cha ufalme kati ya Fahad na bwana huyu Yazidi, ambapo Yazidi amedhamiria kabisa kuweza kumuua Fahad pamoja na baba yake ili aweze kurithi kiti cha ufalme? Tutakapojua nani ameshika kiti cha ufalme, pengine ndipo utakapokuwa mwisho wa simulizi yetu. Lakini ndo kwanza, hii ni sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza. Tukutane sehemu ya 10 ya mwisho msimu wa kwanza, na baada ya hapo sehemu ya kwanza msimu wa pili, kuendelea na burudani bomba kweli kweli. Mimi Director Owen, heshima kwa Sadala JA. Tukutane humo.